Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye ni mwizi sugu wa kupora simu, hasa hizi za simu janja au smartphone. Mwizi huyo alikamatwa jana usiku na anakabiliwa na tuhuma mbalimbali za kuwapora wananchi simu wakiwa ndani, barabarani, hata kwenye sehemu nyingine za mapumziko. Mwizi huyu tunamshikilia na tunaendelea kutafuta mtandao wake wote ili tuweze kutenda haki na hatua nyingine stahiki ziweze kuchukuliwa. Nitoe pia wito kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hawa wahalifu tunaishi nao, ni vijana wetu. Tutoe taarifa kwa wale vijana ambao wanaanza kujishughulisha na haya magenge ya uporaji, na mara nyingine kwa upana wake wananchi wezi hawa hujishughulisha pia na vitendo vya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo wananchi tuwe macho na hawa vijana, magenge ya vijana ambayo hayaeleweki. Tutoe taarifa mara moja ili jeshi la polisi liweze kuwashughulikia kikamilifu na waweze kupata stahiki yao. Kwa wale vijana ambao wanajihusisha na haya magenge, uporaji wa simu na vitu vidogo vidogo, waache mara moja vitendo hivyo, kwani uhalifu haulipi na mshahara wa uhalifu unafahamika. Jeshi la polisi liko macho katika kuhakikisha kabisa kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba unaendelea kubakia shwari na salama wakati wote. Nitoe pia angalizo kwa wananchi wanaotumia barabara, fukwe na maeneo mengine, wawe na tahadhari, hasa vipindi hivi vya mvua. Kuna mvua kwa barabarani, kuna utelezi kwa sasa hivi. Ili kuepusha ajali, tufanye matumizi sahihi ya barabara. Tufuate alama za barabarani, tutumie barabara inavyotakiwa, na pia tuwapo kwenye fukwe. Fukwe zetu sasa hivi kuna mvua, maji yanarudi mapema. Tujihadhari kabisa na kufanya vitendo ambavyo vitaashiria wananchi kupoteza maisha. Tuwe na tahadhari, tusiwaachie watoto hovyo, tusiwaachie watu wasiojiweza hovyo kuingia kwenye fukwe zetu na hatimaye kupata madhara ambayo yatakuwa ni hasara kwa taifa.